What's good, what's good my people, jitu la Mtumba, Mtumba Nation, hapa ni Ropai Online TV. Straight out tukiwa pande za Dream Park. Of course hii ni ndani kwa ndani. Na bwana leo ile kubum kuba kubum kuba nimekutana na MC wa taifa. MC wa taifa hiyo hapa namzungumzia MC Pilipili. Brother ni aje?
Bwana poa kabisa mzee, mambo vipi?
Fresh kwema kabisa.
Shwari kabisa. Unajua MC wa taifa ni unapokutana na wananchi wa sehemu nyingine, alafu ukawa treat, ukawaendesha na wenyewe wakakuchukulia kama unakaaga hapo.
Eh. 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 Eh.
Sasa shughuli ya leo nafikiri umeiona. Nikisema tuenda hivi tunaenda, nikisema hivi tunaenda, nikisema oyo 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 oyo, bwana hatari.
Tunda hivi. Eh. Woyo woyo. Mzee wangu umeua kama misomisondo vile.
Ya.
Umepigaje MC Pilipili, umepigaje hapo?
Umepigaje hapo?
Eh bwana brother, kwanza hongera sana sana kwa kazi nzuri sana.
Nashukuru sana brother.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Kwa miaka yote tangia nianze kukufahamu, una siri gani nyuma yako kuwa ndani ya MC watano bora wa East Africa, kuwa mmojawapo?
Bwana, mimi cha kwanza ni maombi. Actually mimi ni mtu wa maombi. Mimi ni mtu ambaye namtegemea Mungu sana. Of course hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wakiona, lakini mimi nimekuwa mtu ambaye namtegemea Mungu since nikiwa kijana mdogo, na Mungu amekuwa mtu wa kwanza kunionyesha na kipaji fulani.
Okay.
Yes, kwa hivyo mimi ni mtu wa maombi. Mimi kabla ya issue yoyote ninafanya maombi. Umeona? Kabla ya jambo lolote kubwa unalo kulifanya linahitaji Mungu. Kwa sababu kabla ya jambo lolote unataka kulifanya ili liwe kubwa zaidi linamhitaji Mungu. Ili liwe la kawaida linahitaji binadamu au linahitaji wanadamu wengine. Kwa hiyo ukiona kama unataka kufanya jambo fulani unahitaji connection sana, watu wanaokujua, watu wanao nini, unaweza kutafuta watu sana, unajua utafanya jambo ambalo ni normal. Lakini jambo ambalo most of the time unahitaji Mungu, unafunga na nini, Mungu anakutendea. Mimi mfano kipindi cha mwezi wa 12 na mfungo wa siku 40.
Wow.
Umeona? Mungu aweze kufanya vitu. Vitu kama hivyo of course siwezi kutoka wazi na kusema, lakini most mimi nisimama nikachukua mic nini nikafanya nini fresh. Kwa hivyo mimi kuwa sehemu ya ma MC watano kwa miaka mingi, umeona, kwa muda mrefu, na kuwa MC pekee ambaye anakubalika na nchi nzima, umeona, kuwa MC wa kabisa
Na show yako sio kitoto, show yako ya kitoto. Mimi kwanza kabisa nikupe maua yako. Kama miaka 3 au nyuma huko, kipindi mimi niko kijiji kwetu Lushoto, nilipata kuona interview yako moja kwa na kituo kimoja cha radio. Wewe ni mwalimu by professional, lakini by the way tukaona ukaingia kwenye UMC kwa kutumia kipaji chako hivyo na maisha yakaenda. Mimi nikajifunza kwamba professional ambao unasomea shuleni sio kitu ambacho kitakutoa kimaisha. Mimi by the way nimesoma procurement, lakini kupitia wewe nikaona procurement either sinitoe, labda utangazaji ndio ukanitoa.
ni kweli.
Kwanza kabisa nikupe hongera yako. Mimi mpaka kuniona hapa leo, wewe ni mtu mmoja ambaye umeniinspire sana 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 sana. Sasa nataka nijue bwana, kuna mwaka Stamina alitoa nyimbo fulani hivi ya ndoa, alafu kama ukamtia madongo fulani, ukamwambia bwana Stamina, wewe ndoa kama imekushinda ni wewe. Maisha ya ndoa unaonaje kwanza?
Maisha ya ndoa biaisha kinoma, lakini na imane, lakini tunaendelea kumwomba Mungu anatutia nguvu, tunaenda fresh, yani mwangukia Stamina, lakini nikuja kujua kwamba bwana kwenye ndoa
Eh. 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 Eh.
sijui kwa nini zile nani vyeti wanatoka mwanzoni.
Eh.
Unajua huyu tukimuingiza kwenye somo huyu anakimbia. Ndio maana vyeti inabidi mpewe mwanzoni.
Eh.
Lakini all in all, yani ndoa yote inahitaji Mungu.
Okay.
Baba, na bila Mungu mapema sana unakimbia brother. Mapema kinoma noma. Umeona unakimbia. Ila mimi tunaenda fresh, tuko poa na wife wangu ile tuko fresh ile.
Okay.
Peace kabisa.
Labda unamwambia nini? Kuna kijana unajua bwana anakaa na mabinti za watu sana, afu tunachunguza. Unamwambia nini kijana ambaye huu ni mwaka wa 6 wa 7 huu? Yuko na binti wa watu tu, unamchunguza.
Achunguze mpaka awe na uhakika. Sababu hao ambao wanalazimishaga watu hao ndo wanasababisha matatizo.
Eh.
Chunguza mpaka uwe na uhakika.
Eh.
Wanawake wapo wengi sana brother.
Okay.
Sio lazima huyo huyo.
Eh.
Kama unaona huyu kuna kitu aendelee sawa, nenda kwa mwingine, nenda kwa mwingine, nenda kwa mwingine. Mama Samia Suluhu alitoa maelezo, wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Mwanaume kweli.
Kwa hiyo sio lazima. Unamwona huyo yuko poa, umejaribu kumtrain bwana kuwa hivi, kuwa hivi au sawa. Mchukue mwingine, mchukue mwingine, mchukue mwingine, wako poa, wako fresh. Yeah. Hawajui, lakini mimi kuigiza ndo kulikonitoa. Yaani mimi watu wanaweza kujua mimi ni mchekeshaji nikiwa naigiza nilipokuwa nasomea theater arts pale Dodoma. Kwa hivyo narudi kwenye kuigiza. Na mimi kwenye kuigiza ndo mbaya sasa kuliko kuongea kabisa.
Usiniambie ndugu yangu.
Kwa hiyo zile short clip kama ambazo unaziona kwa Joti ndo nazianza.
Yeah.
Kama unaziona kwa mtu anaitwa Mkojani, namna ile ndo naanza.
Yeah.
Kwa hiyo naanza na kikundi cha sanaa, Nitaanza kufanya zile, zitakuwepo, UMC pia utakuwepo na vitu vingine vitaendelea sana.
Okay, sawa, utaanza na kundi la sanaa. Labda leo uko ndani ya Moshi Kilimanjaro, una mpango gani labda kuona na vijana wa Moshi Kilimanjaro waweze kufaidika kupitia wewe, labda kama utafanya talent search ya kutafuta baadhi, kuchukua kwenda nao kule, mikakati ipoje?
Kabisa. Mimi ni Mgogo kutoka Dodoma, lakini mimi ni MC wa taifa. Mimi ni product ya nation, ni product ya taifa.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi nachukua wasanii kutoka nchi nzima. Ndio maana hata wanaoangalia sasa hivi kwenye TV yetu ya Ropai, kama una kipaji chochote kile, wewe ni cheki, mimi kipaji ndio maisha yangu brother.
Ropai. Yes. Kweli.
Mimi niliamua kuacha kitu nilichosomea, nikaamua kufanya kipaji, ndio kipaji kanipa maisha. Ninaposema kipaji kimenipa maisha, kimenipa mke, kimenipa mtoto, kimenipa nyumba, kimenipa gari, kimenipa vitu vingi sana.
Kweli.
Na sio gari gari tu, na BMW, umeona, na mke mzuri mrembo na mtoto mzuri. Mtoto sasa hivi hapa nilikuwa naangalia mke wangu ananionyesha mtoto ana nguo za sikukuu. Sio leo niangalie. Hii ni nguo ya sikukuu.
Turuki hiyo.
Sasa hii nguo ya sikukuu nimenunua nguo ya sikukuu hii baada ya kulipwa hela ya sherehe hapa.
Zoom zoom hapa, zoom bwana. Hapa okay, maokoto vitu maokoto.
Umeona? Yaani maokoto. Sasa maokoto haya yamesababishwa na nini? Sanaa nilionayo.
Kabisa.
Kwa hivyo sanaa inaweza isiwe kwenye kipaji ulichosomea, lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Umeona?
Okay.
Ya, kwa hiyo unaweza ukaona kuna kitu fulani ulichosomea, ukijaribu kuapply akiapply, ukijaribu kuapply akiapply. Lakini unajua na mbona mimi bwana nikisuka watu na nina fresh.
Mbona natoka fresh?
Suka, ukiona bwana mimi mbona nikiwa MC naenda, kuwa MC, kwa sababu kabla dunia haijapanga elimu, Mungu alishaweka ujuzi ndani ya watu, ukazaliwa nao.
Suka. Okay. Inakutia nguvu kiasi gani au labda inakukata kiasi gani ukiona vijana wengi ambao wanaibuka kwenye UMC alafu design kama nakukopi ile style yako? Hiyo huwa inakutia nguvu au labda huwa inakukata kiasi fulani?
Mimi sasa MC wa taifa. Kwa hiyo najua mimi naangaliwa na watu na vijana wote.
Yes.
Naangaliwa na vijana wote na wasanii wote wanaofanya sanaa. Wote, yani wote. Yani kuanzia msanii anaitwa Garabi shuka chini. Ma MC wote, vijana wa comedy wote na ni zote, kila mtu anaangalia kuchekesha kama mimi, lakini pia anaangalia kufanya sanaa ya ucheshi ya UMC kama mimi. Ambao wanaigiza, wanafanya sanaa fulani kwenye mikoa tofauti tofauti, kwenye wilaya tofauti tofauti. Wana uwezo wa kunitumia nauli, nikaenda nikaongea nao, wakaniuliza maswali na nikafanya hivyo. Kwa sababu mimi nafanya kazi na BASATA, nafanya kazi na Dodoma Jiji, kwa hiyo kusaidia na kuinua vijana, kwa sababu najua kwamba sanaa inaleta maisha.
Okay. Okay.
Sasa hivi ukiwa na sanaa tu, hata kama huna hela, atakupa Mama Samia.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi Mama Samia amenipa zaidi ya milioni 20.
Okay.
Mama Samia Suluhu Hassan zaidi ya milioni 20 amenipa. Mimi nina idea, nimeandika, nimeweza kwa wazo langu vizuri, nimemwambia mama hii ni msanii, kuna mfuko wetu wa utamaduni, tumeandika, tumeenda, tumepewa. Amini serikali yetu ya sasa inaangalia sana, umeone. Kwa bado unaweza ukaweka vizuri, ukaenda poa, ukaenda ukapiga. Kwa hivyo kama una kipaji, usife na kipaji chako. Usilazimishe kazi ambayo unaona haikutoi, unaona kazi sio furahia. Mimi brother napenda. Unaona mimi hamna mtu aliniambia nivue koti, nilivua automatically baada ya muziki.
Vibe yani ile. Naona vibe ndugu yangu.
Vibe hatari.
Vibe yako ni ya laana.
Noma. Mikono juu, mikono juu ile.
Una balaa wewe.
Oh, yo, yo, yo. Ilikuwa hatari.
Woya woya woya.
Kwa hivyo mimi kazi ninayoifanya naipenda.
Okay.
Kwa hiyo sio ile bwana, unajua kazi naifanya mradi mkono uende kinywani. Mimi hata mkono usipande kinywani.
Lakini ndio kitu unachokipenda.
Mimi kazi naielewa.
Okay, labda chap chap, neno moja kwa shabiki wako ambaye anakutazama live kuweza kupitia Ropai Online TV.
Kila mtu, hamna mtu aliyekuja kwa sababu ya tofauti, amekuja kwa sababu ya Mungu.
Yes.
Kwa hivyo ni muhimu sana kila mtu aweze kujua Mungu ni nani kwenye maisha yake.
Okay.
Hicho ni kitu kikubwa sana. Ni muhimu sana kuweza kujua ama uwe ni Muislamu ama ni Mkristo ama ni mtu gani, lakini lazima ujiulize Mungu ni nani kwenye maisha yangu, lakini pia ujaribu kuishi na kuenenda kama Mungu anavyotaka. Mara nyingi Mungu anakuwa ameweka kitu fulani cha thamani kikubwa ambacho kitakusaidia. Achana kitu hichi ambacho kinakuja kwa tamaa kwamba bana Pilipili ana gari, Pilipili ana nyumba, ngoja na mimi nianze kuigiza. Kuna kitu ambacho Mungu amekuwekea. Unaweza ukawa unashona tu maturubai na ukawa milionea kama alivyo Diamond.
Yeah, of course.
Unaweza ukawa unavua tu samaki na ukawa milionea kama alivyokuwa Diamond. Kwa hivyo jitahidi kuwa karibu sana na Mungu, tambua kitu unachokifanya ambacho Mungu amekupa, watumie watu ambao uko nao kwa wakati huo, kuwa MC kwenye birthday, Wewe MC kwa watu wachache, tumia nguvu hizo hizo ulizonazo, tumia nguo hizo hizo ulizonazo sasa hivi.
Kwenye vigodoro.
Umeona? Kuwa hivyo ulivyo. Mimi unavyoniona ninavyovaa sasa, unavyoniona ninavyokuwa na simu mbili sasa, ni MC Pilipili wa zaidi ya miaka 11, zaidi ya miaka 12, zaidi ya miaka 15. Wewe kama umeanza kutaka kuwa kama mimi jana, huwezi kuwa kama mimi leo, otherwise kichwa kitakuuma.
Kweli itakuuma bure.
Yeah, kwa hivyo tumia watu wachache ulionao, uwezo mchache ulionao, Mungu atakuinua.
Okay, bwana mimi niseme bwana MC Pilipili, shukrani sana kwa time yako.
Ropai kama Ropai. Oh my gosh. Eh bwana, subscribe, subscribe, subscribe. Bonyeza kidogo maandiko Ropai TV uweze kupata burudani zote, mastaa wote, kila kitu kuhusu comedy, kila kitu kuhusu burudani hapa Ropai TV. Oh my God.